Kwanza Bishop, ningetaka kuomba radhi sababu nimekuja nimechelewa. Nilikuwa na function nyingine, lakini huyu Bazenga ameniweka pressure ile mbaya. Amesema lazima nikanyange Dandora leo. Na isipokuwa ni leo nimechelewa, nikuhakikishie tofauti na vile umesikia fununu, mimi ni mtu mzuri. Kuchelewa ni leo tu, sio hata hii soul harvester, si one of the souls you'll harvest ni yangu. Na mimi nikikuangalia hivi na kanisa hili lako, very beautiful church, I am sure uko mbinguni tutakuwa na wewe. Sitaki kuongea sana kwa sababu mimi ni vile umesikia mimi ni mtu mzuri. Lakini niseme mbunge wenu Mheshimiwa Bazenga ni mtu wa maana sana sana sana. As a matter of fact, siwezi kuimagine uongozi wa Nairobi bila Mheshimiwa Gakuya. Gakuya is one of our pillars. Na hii si siasa anapiga. Kitu kiharibika Nairobi, hata kama ni Dagoretti, hata kama ni Kasarani, mi simu ya kwanza mimi napigianga Gakuya, sababu yeye ndiye anatuonyesha vichorochoro hapa. Kwa hivyo watu wa hapa Embakasi North, nyinyi ni watu wa maana sana. Kwa sababu sasa nimeongea vizuri na Bishop, niko na ruhusa ya kuwaamuru. Na sasa nataka kuwaamrisha mtachagua Gakuya tena na sio tafadhali. Sababu ni mtu mzuri. Na tuko naye katika ile kamati ya bajeti. Kwa hivyo sisi tukisema pesa iende pahali fulani, hiyo ni mwisho. Hata rais na makamu wa rais sasa ni wakuja waongee na sisi vizuri, sababu sisi ndio kusema. Na kwa hivyo Mheshimiwa Gakuya, nimefurahi vile umesema kuna pesa ya hii dam site. Na mimi niseme sababu tulikuwa hapa na nyinyi tukitafutia kura, tulikuwa na huyu muungwana anaitwa Sairo, tulitembea kila pahali hapa. Hii dam site imekuwa biashara ya watu. Kila mtu anakuja, instead of making a difference, you join the business. It is a time to close that shop. Ni wakati wa kufunga hii duka inaitwa dam site. Wakati wa Kidero ilikuwa duka. Wakati wa rafiki yangu Sonko pia ni duka. It is a time to close this shop ya dam site. Na vile Mheshimiwa Gakuya amesema, hiyo ardhi tuiokoe, ijenge mashule, ijenge viwanja, na ile kidogo itabaki tujenge hiyo incinerator ya takataka, na vijana wa hapa Dandora wapewe kazi ya kukusanya takataka, wanauzia huo mtu ambaye atapatiwa kazi hapo. Na kama hakuna hiyo, Mheshimiwa Gakuya, sisi tuko na nguvu ya kusimamisha budget. Kwa hivyo usikuje kulia hapa, na sisi tuko na nguvu huko bunge. Hivyo ndio tumeambiwa. Pili, najua nyinyi watu wa sana sana hapa Eastlands ni watu wa ajabu. Natembeanga hapa naona Mkikuyu anapika githeri kwa barabara, Mjaluo anapika samaki, Mkamba anapika muthokoi, mnanunua ya huyu na huyu na huyu na familia inakula. So me, I don't think you need BBI hapa, sababu already you practice BBI. Tangu milele. Kuna Mkikuyu ashawahi kuroga Mjaluo kwa chakula? Kuna Mjaluo ashawahi kuwekea sumu samaki kwa Mluya? So ni sisi viongozi tukuje hapa tujifunze BBI ni kusema nini. Tukuje hapa tuone vile watu wanaishi kwa upendo na wanaishi pamoja. So wale wanahitaji civic education ni sisi viongozi. Mkuje mtufunze. Ukuje uchukue Gakuya, Mheshimiwa Alice na wabunge wengine, mtufunze jinsi ya kukaa pamoja, na hiyo ndio BBI. Na pia ningetaka kuona, sababu hii maneno ya BBI lazima tumalize, kwa sababu ya wale watu wanafikiria ndio duka yao, hiyo duka pia ifungwe. Ndio nasema tukifika mwaka huu mwisho, hii maneno tufanye, tumalize, tuendelee na kazi zetu. Hii story haitabaki hapa forever. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ningetaka kwa unyenyekevu kukutuma kwa rais, mkae chini na wale wadosi wengine, hata huyo Tinga, hata huyo Musalia, Hata huo Kalonzo mjifungie kwa nyumba, mfanye BBI yenu huko, na sisi tufanye yetu huku, halafu tukuje tuziunganishe pamoja. Ya mwisho, mimi najua mwaka wa 2017 na 2013 mliingia hapa katika James Gichuru Polling Center mkapiga kura, na mlipiga kura 6. Mkapiga MCA, si mlipiga? Mkapiga ya mbunge, mkachagua Gakuya, na huo Sairo mkampatia MCA, na yule Passaris akachaguliwa women rep. Mheshimiwa Sakaja akapatiwa ya senator. Mheshimiwa Sonko akapatiwa ya governor. Rais Uhuru Kenyatta akapatiwa ya rais. Kuna njama, na msiseme ni mimi nimewafichulia siri. Kuna njama na msiniuze, kwamba mwaka wa 2022 kutakuwa na ballots 5, hazitakuwa 6. Mtachagua MCA, mchague mbunge, mchague senator, mchague women rep, mchague governor, lakini ya rais hamtachaguana. Ati sasa sisi tukuje huko bunge tupatiwe 10,000 kwa choo tumchagulie rais. Sasa jameni, mkichaguliwa rais kwa choo, si atakuwa ananuka mavi? Eh? Hau nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthuri mũtongoria ũrĩnungaga mai? Eh? Na hiyo ni njama, hiyo imepangwa. Mtaona tu, si mimi, mtaniombea Mungu tuishi maisha marefu. Nĩ mũkanjĩra gũtirĩ wĩra gagĩthiĩ tagĩka atĩa? Tagĩcoka. Na ndio mnaona mimi nashindwa hii sarakasi ni ya nini? Sasa si mnajua sarakasi ni ya nini? Ni kumfanya nyinyi msichague rais. Na mimi nataka mkatae. Sababu sisi, isipokuwa mimi, hawa wabunge si watu wazuri. Msikubali waachagulie kiongozi wenu. Eh? Mseme rais wa Kenya, kiongozi wa Kenya, lazima muendelee kumchagua nyinyi wenyewe. Ndio mnaona hata sasa huko Kitui, mimi nilikuwa Mombasa kwanza. Mombasa nilikuwa nafikiria tunaenda BBI. Nikaambiwa kwanza niite Raila baba. Nikasema kama sina shida kuita Raila baba, lakini vile baba vile tulibua wimbo, kama ni baba kwanza amalize nzige. Sasa aliposhindwa mimi nikasema sitamuita baba. Sasa nikaambiwa sitaongea. Tukaenda huko Kitui pia nikatumuliwa bio. Na mimi nasema mimi baba yule najua ni wawili na wako pamoja. Sababu baba yangu aliniacha, alienda kwa baba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huko mababa zangu zote wawili wako huko juu mbinguni. Mungu awabariki na Mungu alinde.